Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Deborah, mimi ni Certified Integrative Nutritionist Health Coach na ninasaidiana kwa karibu sana na huduma ya Jesus Glory. Siku hii ya leo nilitaka tukumbushane ya kwamba sisi ni watu wa kusudi. Tumelibeba kusudi la Mungu, na hata katika maeneo yetu ya kazi, ya shule, maeneo yetu ya biashara, tunalo kusudi. Wewe kama baba unalo kusudi, wewe kama mama unalo kusudi, lakini pia kama Mkristo tunalo kusudi. Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ni agizo, na hicho ndicho kitu ambacho kinatufanya tuendelee kuishi katika hilo kusudi. Katika afya tumekuwa tukihamasishana tule vizuri, tukae katika usafi, tunawe mikono, tupumzike na vitu vingine vyote, lakini kama huamini unachokifanya, matokeo yake yanaweza yasiwe makubwa kama endapo ungeamini. Kila kitu kinaanzia hapa, kila kitu kinaanzia hapa. Hii ndiyo switch yako ya mwili. Unajua, ndio maana hata ukiwaza ndimu unaanza kuona tayari mate yanatengenezeka kwa ajili ya wazo lile. Kitu kimeanzia kwenye ufahamu wako. Na ndio maana hata mtu anayejifunza kuogelea, wazo likimuingia la hofu kwamba hapa naweza nikazama, ghafla mapafu yanajibana, anaanza kupata shida kupumua, anaanza kutafuta hewa. Hata ukiangalia wagonjwa wengi walioweza kupona kansa walichukua tendo la imani. Ina maana akili yako, ufahamu wako, unayo nguvu kubwa sana katika kutengeneza uponyaji. Lazima uamini. Na ndio maana pia hata mahospitalini, mwingine anakuja anaumwa, alafu anapewa vidonge, lakini anavyoamini kwamba nakunywa hichi kidonge kitaniponya, anapokea uponyaji. Ina maana hatuwezi tukakaa katika hofu, hatuwezi tukakaa katika kusononeka, hatuwezi tukakaa katika stress. Unakuta mtu uko kwenye constant, constant stress, akili yako inaendelea kutoa hormones za stress ikiwemo kama cortisol, zinaenda zina disrupt, zinaharibu mifumo mingine ya mwili ambayo inatakiwa ifanye katika hali yake ya kawaida, lakini kwa sababu umeistress. Na stress zinakuja kutokana na mawazo, na mawazo yanakuja kwa vitu ambavyo unaviingiza kwenye ufahamu wako. Maandiko yanasema yale yaliyo mema, yaliyo mazuri, yatafakarini hayo. Lakini ukiamka unahangaika na habari, unahangaika na hiki, unahangaika na kile, kinakujengea hofu, kinakujengea stress. Kwa hiyo unapokula chakula, kiombee, kibarikie. Yesu alibadilisha divai, akasema hii ni damu, akainywa na kuiamini. Na wewe basi kunywa tangawizi, kunywa chai na ukiamini kwamba uponyaji wangu humu humu, hii ni damu ya Yesu. Lakini jizungushe na taarifa zilizo njema, zilizo nzuri. Hakikisha unakaa na watu ambao fahamu zao ziko positive. Unapoenda kulala, tafuta kitu ambacho unamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Umshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, sio yale mabaya ukafocus nayo. Focus na yaliyo mazuri. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumshukuru Mungu na ukae with a positive mindset, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu wa kwako. Mungu akubariki sana.